Mimi nilikuwa nikikaa hivi ni mtu wa kulia. Mbona analia? Nikamwambia dada, mimi na matatizo haya na haya na haya. Akanambia sasa ulikuwa unaishi wapi? Nikamweleza mimi huku ndio nyumbani kwetu, lakini mimi nimetokea sehemu fulani, nilikuwa naishi sehemu fulani. Akanambia ngoja nije, kuna mtu anatengeneza madawa huku, alafu ni Muislamu mwenzio, ngoja nikamwite. Basi akaenda yule dada akaniacha pale kwenye mkahawa wake. Wakati huo niko nyumbani, ndo matatizo yanatokea nyumbani Singida. Haya, nimekaa pale, yule kaka akaja na yule dada mwenye mkahawa. Akanambia yule kaka akasema, akamuuliza yule dada, ndio unaniitia huyu dada, unaniitia huyu? Msikilize. Akasema, mbona mtu mwenyewe mauti, mbona mtu mwenyewe marehemu huyu? Nikashtuka. Yaani ananiitia mtu mwenyewe kishakufa huyu, anasubiria kuzikwa tu. Yaani pale nikaanza kulia. Nikalia, yule kaka akakaa. Alivyokaa nikaa ananitizama, kila anavyonitizama hivi mimi naona kama moto. Kila anavyonitizama naona kama anawaka moto. Akanambiaje, naomba mkono wako, fanya hivi mikono, nikafanya. Akanambia mimi sitaki uniambie jina lako wala sitaki uniambie sehemu uliyotokea. Mimi sitaki unisomee gazeti lako. Mimi ndo nitakusomea gazeti lako. Akaanza kuniambia yani mambo yote ambayo mimi nilikuwa niko na yamenitokea huku Zanzibar. Akaanza kuniambia yote wakati mimi sijazungumza naye jambo lolote. Akaanza kuniambia yeye mwenyewe. Nikamwambia basi kama umeyajua matendo mambo yangu, naomba unisaidie nipone. Na mpaka sasa hivi mimi nimefukuzwa na familia yangu kule, wananiambia niende kanisani. Lakini mimi mbona roho yangu haiamini kurudi tena kanisani. Akanambia sikiliza, cha kukusaidia mimi, ngoja niende kwanza nikamwambie mke wangu, akikubali mke wangu nikuchukue nikakutibie. Sawa. Nikakaa hapo, akaenda akaongea na mkewe huko, akarudi tena. Akanambia sasa hivi nguo zako ziko wapi? Nikamwambia nguo zangu ziko kwa mdogo wangu. Akanambia nenda kazichukue. Akanitolea bodaboda, akampa bodaboda pesa, tukaenda kule kwa mdogo wangu tukachukua zile nguo zangu tukarudi, nikaja kwake sasa. Akanambia hapa utakaa, jisikie kama uko nyumbani na mimi ndo Muislamu mwenzio. Nikashukuru na nitakutibia mpaka nitahakikisha umesimama kwa miguu yako. Haya, kaanza kuishi pale. Meishi ananifanyia dawa ngine huku zingine huku, mpaka nikawa nishapata nafuu hasa, najihisi kidogo mimi sasa hivi naweza kusimama. Lakini tukiwa pale, yule baba akaanza kufanya vitu vingine ambavyo mimi sikuvipenda. Sasa akasema mimi nataka nikufanyie dawa wewe usirudi tena Zanzibar, nikuoe. Nikamwambia si malengo ambayo nimejia huku, usinaomba usifanye hivyo, kwa sababu mke wako mimi na yeye tumeishi vizuri sana na amenipokea. Mimi nilikuja hapa kama mgonjwa tu na wewe uliamua kunitibia kwa moyo safi, naomba tusifanye kitu kama hicho. Siku moja nikiwa nimelala kule na kulala mimi, yeye kalala kule na mkewe. Asubuhi, yani sitosahau, akanambia, akagonga, akanambia inuka nikutengenezee dawa. Nikainuka. Akanambia dawa hii naitengeneza, ila usije ukamwambia mke wangu. Amini, aliniingilia bila ridhaa yangu akiniambia kwamba ananipa dawa. Lakini akanambia ukija kusema kwa mke wangu, yani nitakachokufanya nitakugeuza fisi. Basi ikabidi mimi pale akafanya kile kitendo. Asubuhi mke kalala kule. Basi mimi nilivyoamka asubuhi nikimtizama yule mwanamke kwa jinsi anavyonifanyia, niliumia sana. Roho inaniambia nimwambie, yani sikuwa sina amani. Sina amani, kila nikikaa analia. Akanambia unataka kutoa siri? Nakuuliza unataka kutoa siri? Nikamwambia hapana. Sina maana hiyo. Unacholia unalia nini? Kwani wewe bikira? Ni hivi. Akaanza kunitolea maneno. Hatimaye mimi pale nikanyamaza, nikajikaza. Nikajikaza, nikasema mimi nisije nikazurika hapa. Basi tukaendelea kuishi pale. Hatimaye akanambia sasa hivi umeshapona, Ila kuna dawa moja tu ambayo inatakiwa uje uifanye. Nenda kwa usalama. Akaniruhusu yeye mwenyewe. Huku nikiwa Zanzibar ndo niko na huyu mwanamume na tunawasiliana, lakini sikumwambia kama nimeingiliwa. Ndo nimefanyiwa dawa. Ananitumia vipesa akipata matibabu kule, mpaka hatimaye nikapona, nikaruhusiwa na yule mtu, akanitumia nauli, nikaja tena Zanzibar. Bado tuko Hawara, hajanioa. Tulipofika nyumbani, nilipofika Zanzibar, yule akanioa. Tukawa mke na mume. Nilipoolewa tu mimi nikaanza kuumwa mguu wa pili, goti likavimba, mguu kawa huwezi, mguu kapinda. Jamani, tatizo nini tena? Nimesevu lile lingine tena linaanza upya, siwezi tena kunyanyuka mguu. Hapo ndo niko mke na mume. Hatimaye nikashindwa kabisa kuinuka, katafutwa magongo, nikaenda kununua gongo, nikawa natembelea kama unavyoliona hili gongo, mguu wa tatu. Tukaenda naumwa huku, babangu kule nyumbani ndo nimemwacha naye mgonjwa wa figo. Nilivyorudi tu huku baba akafariki, yule baba akafariki. Nikaanza kukumbuka niende kwenye msiba, na kati yule baba aliniambia kwamba nikifa nisirudi tena pale. Nikamwambia mimi nahitaji kwenda kwenye msiba, lakini kuna maneno aliyowahi kuniambia yule baba kwamba nikifa nisije nikarudi pale kwa mateso ambayo alikuwa akinitesa mkewe, na maneno ambayo nilikuwa nikiambiwa na wazee bibi yangu kwamba walipata zile mali kwa ajili yangu mimi, na mpaka sasa hivi mimi ni mlemavu. Yaani nikifikiria sina hamu ya kutena kurudi pale. Mke wake safari ataenda kuniua, siwezi kurudi. Na yeye labda aliona mbali, ndio maana akasema akifa nisiende. Basi akasema, akaniambia yule mume, hapana, itabidi tafute nauli tuende. Wakati kule yule mtu alionitibia Singida aliniambia bado imebakia dawa moja ambayo anataka yeye, mbuzi mweusi. Kweli yule mume alinisaidia mpaka tukapata pesa. Tukiwa mume na mke tukaondoka tena nyumbani. Tukaenda kwenye msiba wa baba yule, tukaenda, lakini tulifikia kwa yule mtu ambaye alinitibia. Hatimaye kweli pale alionyesha, hakunionyesha ubaya tena. Tukafanya ile dawa ambayo ilibakia, tukakaa, tukarudi nyumbani huku Zanzibar. Tuliporudi nyumbani Zanzibar, tumekaa, yule mwanamume akabadilika, akaanza kunifanyia vitu ambavyo sivyo. Nikamuuliza kwani tatizo nini? Akanambia, mimi ukweli nikwambie, tulivyokwenda kule kwenu, yule mtu ambaye unasema wewe ndo alikutibia, mbona mimi alikuwa ananiambia kwamba nikuache, na aliniletea mchumba, akaniambia mwanamke ndo huyu hapa, lakini mimi nikamwambia mimi huyu siwezi kumwacha kwa sababu nimetoka naye mbali. Lakini yeye alikuwa anang'ang'ania mimi nikuache kule, anije nirudi na mchumba ambao yeye amenipa. Ndo hilo we. Sasa na mimi nikatamani kumwambia kwamba na mimi aliwahi kuniingilia, pia nikashindwa. Kabaki nikasema hii siri siwezi kaza, nikasema nikaharibu zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu, mimi sina nia mbaya na huyu mume. Basi tukaanza kuishi, yule mwanamume akaanza kubadilika. Akaanza kubadilika, yani akawa ananifanyia vitendo ambavyo sitokaa nisahau. Akaanza kuniambia kwamba ili tuishi mimi na yeye aweze kuniingilia kinyume.